तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं।
Okay. Muda mwingine huwa natamani ningelikuwa kama pweza hivi, yaani niwe na mikono mingi niweze kukukumbatia kwa mikono yote hiyo. Huwa siamini katika nafsi mpya, lakini baada ya kukutana na we Mayura Kisura nimeamini. Na muda mwingine huwa natamani kama ningeliweza kurudi nyuma ili niweze kutengeneza kitu kipya ambacho kitakuwa so amazing. Sitoweza kukutoa kwenye mawazo yangu abadan asilani, kwa sababu uwepo wako ninauhitaji Mayura. Kuna wakati huwa nahisi upweke, basi wakati huo huwa natumia kukupigia simu niweze kusikia sauti yako murwa. Ninapokutazama Mayura, huwa naona jinsi gani Mungu alivyokuumba na kukubariki. Unafanya wewe kuwa muhimu zaidi kwangu. Ni siri ambayo inanifanya nikutazame muda wote, ni uzuri wa sura yako Mayura. Kuongea na wewe kila wakati kunanifanya nizidi kukufahamu uzuri uliokuwa ndani yako zaidi. Moyo wangu nakupa, na wewe pia wa kwangu chukua. Tuifunge kwa pamoja na funguo tutupe mbali, na kuhitaji muda wote Mayura. Mayura Kisura, ila we si sinyora sinyorita wa kule Espanyora. Jipatie nakala yako ya Mayura Kisura, tayari ipo sokoni na amepita Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nimepita nayo mdogo mdogo. Nambari yangu ya kibusiness ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Basi bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 220 ya Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Bütün hazırlıklar tamam.
Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mzee Ilhani alikuwa anamuomba pilot aweze kuachana na binti yake. Na pilot leo alisema basi mimi naachia kamba. Ilibidi aweze kuondoka. Anaondoka lakini nafsi inamuuma. Anatamani aendelee kubaki na Duygu wake. Lakini mambo yamemfika hapa. Masimango kila siku, manyanyaso kila siku. Hatimaye leo hii penzi limefifia kwenye moyo wa pilot na anaamua kumwacha Duygu. Alimwita pilot. Pilot alisimama. Alijua kabisa hii ni sauti ya Duygu ndo ambaye anamuita. Mapenzi yanawatesa watu wote wawili, lakini wazazi wamekuwa kikwazo. Basi ilibidi amsogelee karibu zaidi.
Pilot.
Pilot ilibidi amgeukie huku mwanaume chozi likiwa linamtoka. Dada, ukiona mwanaume anakulilia, yani chozi linatoka kwa ajili yako, huyo ana mapenzi ya kweli. Aambie babako yuko sawa Duygu.
Duygu.
Inabidi tufanye vile ambavyo baba anataka.
Olmayacak bizden.
Hatuwezi kufanikiwa Duygu katika hili. Tumsikilize kile ambacho anazungumza baba. Kwa hiyo haunipendi tena.
Olmayacak mı? Eğer baban gelmeseydi
Amesema kama babako asingekuja, nilikuwa tayari nimeshampiga risasi ya kichwa yule mtu.
kafasına sıkacak.
Yaani ningeshamuua.
Sonra
Nini kingetokea baada ya hapo?
onun intikamını al.
Mtu mwingine angekuja kwa ajili ya kumlipizia kisasi,
Sonra bir başkası.
na angekuja mwingine tena, na mwingine, na mwingine, yani wasingeisha.
Sonra
Kwa hiyo Hii njia ambayo mimi nipo, Duygu, hutakiwi kupita njia hii.
Duygu. Hadi Necmi bitti diyelim.
Tuseme labda pengine nisingemuua yeye, lakini wangekuja wengine ambao wangekusumbua, ningeshindwa kuvumilia pia, ningewaua.
Sonra bir başka.
Kwa hiyo njia yangu mimi ni chungu sana.
Benim yolum dikenli
Njia yangu mimi ina mikwaruzo, mabonde.
çiçekler olmalı.
Unahitaji kupita katika njia ambayo ina maua, njia ambayo imepambwa vizuri.
O yüzden
Kwa hiyo babako yuko sawa, naomba tumsikilize baba.
baban haklı.
Penzi letu liishie hapa. Kwa heri. Bye Duygu,
İki gözümün çiçeği.
ua la macho yangu.
Elveda.
Kwa heri mpenzi. Basi baada ya maneno hayo
Pilot.
anamuita pilot akiwa aamini yale ambayo anasikia kutoka kwa pilot. Na hivi ndivyo mapenzi yanavyoisha. Haijalishi ni furaha gani ambazo mnakuwa mmepitia, lakini siku ya kukatika ni machungu sana. Anasema pilot, usije ukageuka nyuma kwa ajili ya Duygu, usije ukageuka nyuma.
Sakın.
Usisubutu, kwa sababu ukigeuka utamwonea huruma.
Dön be adam.
Duygu naye anawaza, anasema tafadhali naomba ugeuke angalau nyuma kwa ajili ya mapenzi yetu. Geuka tu nyuma.
Ne olur dön.
Anaamini akigeuka pengine nafsi zile zitaitana, lakini mwamba amekaza, hakugeuka, alisonga mbele moja kwa moja. Basi Duygu ilibidi apokee matokeo haya ambayo amepewa. Ikiwa ni majira ya usiku katika jiji la Istanbul, tunamwona Sevda akiwa mnyonge kweli kweli. Mume wake aliingia,
Karıcığım.
ambia mke wangu, kila kitu kiko tayari, si ndio?
Tamam. Birazdan limandan kalkan
Bado muda kidogo tu meli itakuwa tayari, hivyo tutaweza kuondoka.
uzaklara gideceğim.
Tutaondoka kwenye gati hapa, tutatoa nanga na kwenda mbali sana. Basi baada ya kumwambia hivyo, kisha aliweza kutoka nje, Sevda akiwa na huzuni na akiwa ni mtu ambaye ameshakata tamaa. Jamaa anamwibia kwa mbali, hivi anamwangalia katika hali gani, anawaza nini? Yeye mwenyewe anajua tayari huyu ni wa kwake. Basi Ali alikuwa anarudi nyumbani bila mafanikio yoyote yale, ikiwa ni majira ya usiku, anarudi akiwa amechoka kweli kweli. Amemtafuta Sevda lakini bila ya kumpata. Aliona mtu anafunua pazia, alijua ni Sevda. Alisema Sevda, lakini hakuwa Sevda, alikuwa ni mama yake. Na mama alifungua, alijua pengine Ali atakuwa amerudi na Sevda, lakini haikuwa hivyo.
Ali Hoca.
Mwalimu Ali,
Sevda'yı bulabildin mi?
umempata Sevda? Alimwambia hapana. Kwa ishara tu alitikisa kichwa kwamba hajampata. Ilibidi wakae waweze kuzungumza kidogo, naye akiwa na huzuni ya kumpoteza Duygu.
Niye böyle oluyor hoca?
Hivi kwa nini yanatokea haya mwalimu?
Sevenlerin kavuşmaması diye bir...
Hivi sheria ziko hivi kweli kwamba mtu unayempenda hauwezi kukutana naye, yaani huwezi kuwa naye pamoja?
Zannediyorsun ki
Ulisema hivyo, ulisema kwamba penzi linatosha, penzi lina nguvu kwa kila kitu.
yüzü güler. Onu
Sura za wapenzi wetu ambao tunawapenda
yürek içine saklarım.
lakini zinakuwa na huzuni muda wote.
Bir daha kimse ilişemez.
Hakuna mtu ambaye anaweza kagusa hiyo, lakini haiishii pale.
Ama yetmiyor. Sevdiğinle arandaki engeller
Vikwazo kila siku kwenye mapenzi yetu.
Kwa watu tunaowapenda kunakuwa na vikwazo kila kukicha. Sijui kwa nini inakuwa hivi.
Diyorsun ki tamam
Ulisema hivyo, sawa. Umesema lazima upigane kwa ajili ya mapenzi yako, lazima upiganie penzi.
hem sevdiğime kavuşurum.
Lakini kila tunapopigania tuweze kuungana na wapenzi wetu, mambo yanaenda tofauti.
O da olmuyor.
Mambo ambayo umeyasema hayatokei kabisa.
Yine kavuşmak için çırpındıkça
Lakini pindi tunapopigania tunajikuta ndo kwanza tunazidi kutengana na wapenzi wetu, tunazidi kutengana nao.
yine çekiyor.
Yaani tunamezwa na vikwazo katika mapenzi.
Batarken anlamıyorsun başta.
Unashindwa kuelewa, yani mwanzo jinsi unavyokuwa na jinsi tunavyoishia na wapenzi wetu, tunashindwa kuwashika mikono kama vile ambavyo tunatarajia.
Hani sevdiğinin elini ya tutup onu da dibe götürüyorsun.
Tunatamani kuwa nao muda wote, lakini mambo yanakuwa tofauti.
Görmüyorsun bile. Gördün mü de anlıyorsun.
Yaani pindi utakavyoona unaweza ukaamini,
Elini bırakman gerek.
na muda mwingine inabidi umwache mtu unayempenda kwa ajili ya usalama wake, kwa ajili ya mapenzi ya kweli. Mimi naamini hivyo.
İşte böyle Ali Hoca.
Kwa hiyo ndio hivyo mwalimu,
Onsuz nefes alamam dediğine
vile tunaosema kwamba hatuwezi kuishi bila wao,
ya diyebiliyormuş insan.
lakini watu hao wanakuwa mbali na sisi.
Ben bugün bunu anladım hoca.
Nimeligundua hilo mwalimu, leo nimegundua hilo kwamba mapenzi ya kweli muda mwingine lazima uyaache yaende.
Gerçekten sevmek bazen elveda diyebilmekmiş.
Kwa hiyo ni lazima useme goodbye, lazima useme bye bye.
Bunu anladım.
Nimeamini hilo.
Pilot.
Ame pilot, sikiliza,
Bak. Sen ne anladıysan
hivyo ambavyo umeelewa, umeelewa vibaya.
yanlış anlamışsın.
Sio hivyo kabisa ndugu yangu, ulichoelewa sicho,
Çünkü gitmek
kwa sababu kuacha haimaanishi kwamba ulikuwa unapenda kweli.
değil.
Ukiona unaacha mtu unayempenda, ukiona moyo wako unaghairi kwa mtu unayempenda, basi jua kwamba mtu huyo kumpenda,
Nefsindir. Onu seviyor. Seviyorsan
yaani mtu huyo kumpenda, bali ulikuwa umemtamani.
pes etmezsin.
Mtu ambaye anapenda kweli hawezi akaacha, hawezi aka give up.
Eğer gel pilot.
Mwenye upendo wa kweli atafight kwa ajili ya penzi la mtu huyo.
Önüne değil
Haijalishi mtu huyo yukoje, haijalishi ni vikwazo gani unapitia, ni lazima utapambana juu ya penzi lako.
dağ koysa biliyorsan
Lakini ukijiona ume give up, ukijiona umekata tamaa, basi ulikuwa umpendi mtu huyo, bali ilikuwa ni tamaa tu.
o senin
Ulimtamani pengine kutokana na uzuri wake, umbo lake, ama chochote kile katika mwili wake. Basi haya maneno yalikuwa yamemtia faraja kidogo. Tunarudi kwa Mr. Kutbey akiwa yuko ofisini kwake. Yugari anamchanganya kweli kweli.
Ah Uygar'a.
Yugali, Yugali huyo.
Bu sefer çok fazla oldu.
Yaani muda huu umezidi kwa kweli.
Bundan sonra sana merhamet etmek yok.
Hakuna mtu ambaye atakuonea huruma wakati huu.
Bu yolun sonu
Naona njia yako inaelekea kwenye kifo, na njia yako inaishia hapo ambako unapataka.
sonu olacak.
Basi ilibidi aingie kwenye shelf yake asili, huwa anaficha dokumenti zake za asili humu. Namba zake ni 19, da, ningezijua ningemtajia ya Zeynep. Basi alifungua na kuchukua moja ya barua ambayo ilikuwa imehifadhiwa humu kwa muda mrefu sana. Hii barua inahusu nini na kwa nini aifiche humu? Basi leo hii tutajua na sisi, maana ataisoma na tutasikia nini ambacho kimeandikwa. Kuna siri nzito sana ambayo ipo humu. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 220 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 221 kuweza kujua nini ambacho kinatokea zaidi. Nakupa 221 kama bonus, yani sore kwa usumbufu, kwenda kuongezea kipande hiki kimoja.